Leo nisimamapo hapa, kuna vitu vingine unaweza usielewe, na ndipo utajua maandiko huwa yanatimia. Andiko litatimia, neno litathibitika. Wengi watapenda giza kuliko nuru. Dunia haiwezi kutoa nuru kamwe. Dunia haiwezi kukupa nuru. Dunia kazi yake ni kuweka giza mahali palipo na nuru. Tanzania tumepata heshima ya kufunga na kuomba na kwenda makanisani. Bado Mungu wetu hajafeli. Na aliyetoa tangazo hili ni rais. Lakini huku huku nyuma, baada ya rais kusema watu wafunge na kuomba kwa imani zao, huku huku nyuma anakuja wengine wapige nyungu. Sijui niseme nini, nasikia hata huruma. Lakini watu wanaamini nyungu kuliko yule aliyesema tuombe. Lakini niwaambie, anayesimama kinyume cha mkuu ni mwasi. Nasema leo, anayetafuta kuukuza ufalme wa dunia hii ni mwasi. Sasa tarehe 21 mwezi huu mtaniambia, mwasi hastahili kuishi. Mwasi hatakiwi kuishi. Sija kusema hili neno tangu nimeokoka. Mwasi hatakiwi kuishi. Inawezekana hujajua kama umeshaasi mara ngapi. Nchi ngapi Mungu amefukuzwa, Mungu amenyamazishwa kwamba Mungu asiwepo. Ni nchi ngapi duniani? Kaa chini tafakari. Dunia nzima leo inazungumza habari za Tanzania. Hawajawahi kutuletea chakula chochote. Chochote hawajawahi kutuletea. Ila tunaishi kwa Mungu wetu. Leo Mungu anaonekana sio Mungu. Na pia wako wachungaji wengine na hata ndani ya makanisa, inawezekana na wengine hawaje makanisani kwa sababu wamesikiliza mashauri ya wanadamu. Watu wengine ungetamani pasa tufunge kanisa, tukale kwa tukaishi tumwabudu nani? Faida kuwa na Mungu ni ipi? Serikali ikishakuwa ya mtu mwenye kichwa kibovu na watu wake watakuwa wabovu tu. Serikali ikishakuwa na mtu muovu na watu watakuwa waovu. Kuna watu walitamani, Pastor, Jumapili kutakuwa na ibada. Wewe ndio ulimchagua au ni yeye alikuchagua? Leo kuna watu wanatafuta majani ya kujifukiza kwa ajili ya mwili. Unaogopa mwili kufa. Kwa nini usiogope roho kufa kwenda jehanamu? Si bora mwili ufe lakini uzima wa milele unaingia, kuliko kwenda kuchemshwa kwenye moto mpaka milele. Hata ujiulize, tangu umekaa umefanya nini huku duniani cha Mungu? Alafu unaogopa kufa. Na wale wanaogopa kufa ni wavivu, wezi. Wezi, majambazi. Alafu umekaa huku ndani unasikiliza. Mwizi. Ungetamani hata Mungu umtawale. Mungu. Yaani ungetamani uwe Mungu. Yaani ni vitu vya ajabu. Kiongozi mzima wa kidini unasema, ni sisi tunafunga kanisa, watu wetu wasife. Hivi kufunga kanisa ndio utazuia kifo? Na waliofunga ndipo wanakufa sasa.
Lazima muelewe lugha ya Mungu. Amesema mtu atakayejinyenyekeza nami nitawasikieni. Tufike mahali wana wa Mungu tunaishi njia ngapi? Kuna mtu amesharundika majani nyumbani kwake, akiondoka hapa anaenda kujifukiza. Nenda kajifukize, tutakukuta kule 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 wanakolalaga wasioamka. Kama alikutoa kwenye giza, ashinde kukutoa kwenye ujinga wa dunia. Aliingia gharama, aingie mara ngapi? Mara mbili. Tupige nyungu, si ushirikina tu. Vitu vyote vya kutulinda tunavitumia usiku, na kama ni juisi ya limao tunakunywa, tangawizi tunakunywa, hatunywi. Inakuwaje leo ivionekane ndivyo star wa kwetu? Tunavitaka, nimekuletea majani leo tunafukiza hapa ndani. Wote familia nzima. Mimi nakwambiaje, fukiza, vaa barakoa, kama ni kuondoka utaondoka tu. Nilitoa tangazo nikasema vaa kwa kutii nini? Basi manake wewe, sisi tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Yaani kuna watu hapa wangetamani Mungu alishakuona unachowaza, lakini uko hapo unasubiri upako, wakati una upako wa kuwaza mabaya. Mwanangu, vipi hicho kikohozi vipi? Tukufukize nini? Wewe ulishimwambia hata mwanao siku moja hata mume wako afunge. Ila leo una uwezo, una upako wa kumwambia afanye nini? What kind of life is this? Nacha niwaambie, Mungu si punguani aseme kwamba tumtumainie yeye. Aliona dunia inakokwenda siko kwake. Hofu inaua kulikoni ugonjwa wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasema na watu hapa kwa sababu wengine mmeingia na elimu mpya madhabahuni, kanisani, wakati Mungu hajakufundisha hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, kumbuka wewe ni mwana wa Mungu. Kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kusoma kitabu kile cha Mathayo 12. Itatusaidia pia kujenga mahusiano yetu na Mungu na kile kinachotembea duniani leo. Ukikaa na familia yako, achana na mambo ya corona. Ongea habari za Yesu. Achana kabisa. Waje wakasome kwenye vitabu wao. Wewe sio mhubiri wa corona. Rais kasema tufunge na kuomba. Anatokea mtu mmoja kutoka huko huko anasema tuwe na siku ya kupiga jungu. Baadaye anasema tuwe na siku ya kuanga. Baadaye atakuja kusema tuwe na siku ya mashetani. Yaani vitu vinaanzaga kidogo kidogo hivi. Na watu wanashabikia kwenye mitandao. Eti nikitumia majani ya mpera je? Huyu mtu alafu mlokole. Ninapoomba kwa moyo wangu wote na Mungu akanijibu na Mungu akajifunua. Kwa kujifunua kwa Mungu kwangu ameniendeleza na mimi nimejiendeleza, maana amenifunulia jambo jipya. Ninapoimba katika roho, nikifanikiwa kuimba tu katika roho nimejiendeleza. Nikiimba katika mwili sijajiendeleza. Nikihubiri katika roho, nikiwa na nguvu ya Mungu, nikiongozwa na roho, nikahubiri katika roho, nimejiendeleza katika roho. Kwa hiyo ukinyamaza wakati wengine wanaimba katika roho, wanaabudu katika roho, wao kabaki kuangalia wale waliokuwa katika roho Wamejiendeleza maana wamefundishwa na Roho jinsi ya kuabudu. Oh, glory to God. Usipoabudu katika roho na kweli, hauwezi ukajiendeleza. Haleluya. Kwa hiyo watu wanakwamia wapi? Watu wanakwama pale wanapokataa kujiendeleza. Ndio maana akasema mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye upate nini? Kwa mtu mwenye kujiendeleza ni mtu mwenye faida. Anapata faida. Asiyejiendeleza kwa maombi, ndio kwa kufunga. Ndio maana akasema mengine hayatatokea bali kwa kufunga. Kwa ili uone faida kujiendeleza ya kufunga ni mpaka ufunge na Mungu akikutoa mahali. Tumesikia mwingine akisema nilipofundishwa, nilipofunga kwa ajili ya Mungu. Unaona sasa? Ina maana amejiendeleza. Lakini alipokuwa akifunga kwa ajili ya shida zake alikuwa hawezi kufanya nini? Kujiendeleza. Ukikaa kanisani hivi ukasubiri tu mtumishi akuwekee mkono, huwezi ukajiendeleza. Hapo ujiendelezi. Unapoanza Baba katika jina la Yesu kaanza kuomba, kujifunza kuomba, unajiendeleza. Mwisho wa siku kile unachojiendeleza nacho kitaitwa kipawa au karama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jana, uko tayari kujiendeleza? Kwa hiyo huku kanisani kuna watu walikuwa waliingia huko hawajui kusoma Biblia. Leo wamejiendeleza, wanajua kusoma nini? Kuna watu waliingia huko hawajui kuomba, lakini leo ni viongozi wenye makundi ya maombi ndani ya kanisa kwa sababu walijiendeleza kuomba. Lakini leo utakuta kuna mtu ana miaka 5 kanisani, 5, kuomba hawezi, kuimba hawezi, kufunga, kutoa sadaka. Huyu mtu hafanyiki faida kwa kanisa, maana hajiendelezi. Muulize tena, wewe umejiendeleza na kitu gani huko ndani? Ukristo wa zamani ulikuwa hauna maendeleo, kujiendeleza. Maana alikuwa anajiendeleza ni paroko tu. Washirika wanaenda wanasema nendeni kwa amani, wanaenda kwa nini? Lakini Mungu akabadilisha kanisa lake, akataka watu wote wajiendeleze. Kwa unapomuona kijana amekaa ibadani tu yuko hivi, hata akiolewa ataenda kukaa kwenye ndoa hivi. Mke wangu ameshapika. Kwanza unachouliza amepika umekileta? Umekileta? Umepika ugali leo tena. Wewe leta viazi atapika. Kwa nini hataki kujiendeleza? Hata kile anachofundishwa hakitumii ili kimletee faida. Anakaa tu anasubiri Mungu shuka, shusha mana. Leo hakuna mana, leo kuna roho. Lazima uelewe kwa nini wale walilishwa mana, roho alikuwa hajadhihirika. Na hakuna aliyekuwa amemuomba roho ashuke atupe msaidizi. Lakini baada ya Yesu kuja aliomba msaidizi na tukapewa msaidizi. Musa kuomba msaidizi, Musa ndiye alikuwa msaidizi. Mtumishi alikuwa anaongea nini pale bana? Huyu mtu hawezi kufanya nini? Hajajiendeleza. Mimi nilikuwa sijui kuhubiri, lakini kwa kujiendeleza kusoma neno na kuomba na kufunga na kukesha, najiendeleza. Wewe unalala nyumbani utajiendelezaje? Alafu ukisikia jungu unakimbilia jungu, maana hujiendelezi. Sio macho kichwa. Acha ushamba huku mjini. Mtumishi anaposimama hapa anakuendeleza kimaisha, anakuendeleza kiroho, anakuendeleza mpaka Lakini mwingine yupo tu macho. Mungu akusaidie uone. Shida haziwezi zikakuendeleza, bali Mungu ndiye anayekuendeleza, kwa sababu yeye ndio mwenye kazi na wewe. Hata unapopita kwenye majaribu, Daudi akasema sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Vyanifariji maana yake vyaniendeleza. Wengi hawataki kufanya nini? Anataka shida aliyoingia ndio hiyo hiyo. Tangu Januari ni hiyo yanaeleza. Mtu aliyejiendeleza au anayejiendeleza hataongea tatizo la jana, ataongea jambo jipya la leo. Mwenye kujiendeleza kifikra habaki pale, wala hawazi la jana, anawaza jambo. Unajua huyu anajiendeleza kwa maombi, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kusoma neno. Na ndio maana akasema na neno la Kristo likae kwa wingi. Likikaa kwa wingi maana yake huyu mtu anajiendeleza. Lakini mwingine utakuta shida ndio zimekaa kwa wingi, atajiendelezaje? Mathayo 12 mstari wa 36 na 37. Kwa hiyo ni nini kinachokunyima haki yako? Sio mchawi. Wala ni nini kinachosababisha ujisikie vibaya, uchukie watu? Maneno yako. Ni kitu gani kinakusababisha ushindwe kufanikiwa? Maneno yako yatatolewa hesabu. Kila neno, yes, maneno yasiyokuwa na maana. Na maana. Umemchukia mtu, ni maneno yasiyo na nini? Umekasirika, umekata tamaa. Biblia inasema utaenda kutoa hesabu siku ile. Mtu ambaye anaenena maneno yasiyokuwa na maana kwake mwenyewe, anayejinenea, anayenenea mwingine, siku ile ataenda kutoa hesabu siku ya hukumu. Haleluya. Na kila neno unalotoa linaweza kukupa mambo mawili: moja, haki au hukumu. Unaweza ukakwazika au ukakwazwa, lakini kumbe siku ile ulipokuwa unakwazwa ndio ilikuwa siku ya haki yako. Lakini uliporuhusu makwazo kuja kwako, ukaikosa haki yako mbele za nani? Ukahukumiwa na kile alichokuwa anakutesa nacho adui. Anasema basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Siku ya hukumu watatoa hesabu. Iwe ulinena sirini au ulinena waziwazi, utatoa nini? Na siku ya hukumu, wengine wanajua tutasubiri siku ile Yesu anakuja nitakuwa nimeshatubu. Siku ya hukumu inawezekana hata ni leo. Sasa haleluya. Na mtu asiyenena maneno yenye maana ni mtu wa aina gani katika maisha yetu? Huyo mtu anaitwa nani? Mtu asiyenena maneno ya maana. Yaani badala ya kunena maneno ya kujibariki, badala ya kunena maneno ya uzima, yeye hunena maneno ya kukata tamaa. Tumesikia binti anashuhudia hapa, anasema Niko naomba maombi hata gari ipate ajali. Mungu akamwambia maneno yako hayana maana. Maneno yako hayana nini? Maana. Ndio maana ya kutimia. Wengi unakuta mtu anatamani kufa lakini hafi. Mawazo yako na maneno yako hayana nini? Hana maana. Ndio maana nikasema Jumapili, siku Mungu akikubaliana na mawazo ya kwako ya kushindwa, sio mawazo gani ya kukata tamaa. Yaani basi huyo sio Mungu tena aliyeniokoa, ni mtu. Ni mtu. Ukitaka Mungu akubaliane na wewe, kubaliana na neno lake. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Kubaliana na sauti yake. Wengi mnacheleweshwa na maneno yenu, na tangu labda umeyawaza hayajatimia, lakini lile la Mungu linatimia. Sasa ukisha nena maneno yasiyo na maana, ukawa na mawazo yasiyokuwa na maana, huyu mtu anakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anakuwaje? Samueli wa kwanza. Tukaangalia habari za Nabii Samueli na mfalme Sauli. Madhara ya maneno au madhara ya kunena tofauti na kile unachoagizwa au unachoambiwa na Mungu. Madhara yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 17 tutasoma pale ili watu wapate taarifa kamili. Na tunaposema tunakuja ibadani, kabla hujaja ibadani, maelekezo ya maisha yako ya kesho yalishatumwa. Pigia Bwana Yesu makofi kama unasikia. Kwa hiyo nimetumwa kukupa maelekezo ya maisha yako, sio mawazo yako. Ndipo Nabii Samueli akamwambia Sauli, mstari wa 16. Hello? Sema kila maneno yasiyo na maana yatatolewa hesabu. Sasa angalia, Sauli anaanza kutoa nini? Hesabu yake mbele za Nabii Samueli. Mwambie jana, kutii ni dhabihu. Yaani mtu anayetii ni mtu mwenye dhabihu. Yaani sawasawa na mtu anayetoa sadaka. Kutii ni nini? Ni dhabihu. Hebu sema kutii ni dhabihu. Hebu sema kutii ni dhabihu. Utajuaje kutii ni dhabihu? Ndio maana akasema ukitii utakula mema. Kwa hiyo mtu yote mwenye kutoa sadaka ya utii ni mtu aliyeandaliwa mema. Ibrahimu alionyesha sadaka yake ya dhabihu ya utii. Kwa kutii ni sadaka kamili. Hebu sema kutii ni sadaka kamili, ni dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu ni mtii, huyo ni mtu wa dhabihu. Ukiona mtu anashindwa kutii viongozi, yeye mwenyewe sio mtii, yeye tu amekaa mkao wa kutokutii, huyo mtu hana dhabihu mbele za nani? Na mtu yote atoae dhabihu yenye kupendeza ni mtu mwenye kibali. Watu wengi wanadhania kwamba kutii ni hasara, kutii ni sadaka. Nasema kutii ni nini? Ndio maana akasema ukitii utakula, usipotii utafanya nini? Utaangamizwa. Kwa hiyo tunaona kwamba sadaka ya utii inamuokoa nani? Mtu. Mtu asiyetii maanake ni mtu aliye tayari kuangamizwa. To die. Kuangamizwa maanake ni kufa, sio kupakwa manukato, ni kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Mtu mwenye kutii ni mtu mwenye kutoa nini? Dhabihu. Ni mtu anayetoa sadaka, kwamba natii, utii wangu ni sadaka.
Unyenyekevu wangu ni sadaka, na ile sadaka ndiyo inayonipa mimi ni ile mema ya nini? Ya nchi. Kwa nisipotii mema ya nchi siali, kwa sababu sina sadaka. Sadaka ya kwanza ni utii. Kuna watu wengine wanapenda kuheshimiwa au kuheshimika au kujiona wakubwa, lakini si watii. Unaweza ukaambiwa hapana, wewe ukasema ndio. Kile ulichosema ndio, ina maana hicho badala ya kula mema kitakuangamiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoona mtu anatii neno la Mungu, anatii kuomba, anatii kila anachoelekezwa kwa kusudi la Mungu, huyu ni mtu mwenye kula mema. Kuna mwingine anatii kwa sababu yuko mbele za mtumishi sasa hivi, lakini akitoka hapa akiwa nyumbani kwake anaongea, ananena, anatamani watu wote kuwavuruga. Huyu mtu hawezi kuyaona mema ya kwake mwenyewe. Kuna mwingine hapa sasa hivi utaniita baba, baba mtumishi, baba, baba. Lakini ukifika nyumbani ukaambia sasa naenda kumwambia mtumishi, nenda kamwambie simuogopi chochote. Huyu mtu anatengeneza hukumu yake mwenyewe. Lakini akiwa mbele yangu ananiogopa. Akiwa mbele za watu aliowazoea anaongea chochote. Huyu ni mtu anayetengeneza hukumu yake mwenyewe. Mmecheka kwa sababu mnajua mnachokisema mkiwa nyumbani kwenu, mkidhania kwamba sijui. Naongea nikikupa majibu ya kile ulichokisema. Inawezekana mwaka jana. Kwa Mungu leo anajua ulichokitamka, nenda simuogope. Tayari siku ile ya hukumu nitakwambia sikujui. Unadhani tutakutana tu. Kwani ulijua tutakutana hapa ndani? Hukujua tutakutana. Haleluya. Kwa hiyo unachokiongea ukiwa hapa ni tofauti na unachokiongea nyumbani. Unachokiongea mbele za mtumishi ni tofauti unachoongea ukiwa na wenzako, kama ni viongozi mkiwa pamoja. Mtumishi akiongea sema amen, au unasema akiondoka hapa na mimi nalianzisha. Ukilianzisha ni hukumu yako, mimi nimemaliza kukuokoa. Lakini ukifanya tofauti ni hukumu. Na sio mimi nimehusika, ni ya maneno yako mwenyewe. Yatakupa haki au yatakupa nini? Hukumu. Ukiona mtu anaweka neno na akimjumlisha mtumishi pamoja na kile neno alilokuambia, anakuvua kitu. Aidha anakuvua au anakuvika kitu. Unapoacha kutii, umekataliwa. Inawezekana unaishi kwenye familia, labda baba akasema hiki, mama naye akasema cha kwake. Msimsikilize baba yenu. Baba yenu si mnamjua hazimtoshi. Haya, hazimtoshi lakini uko pale. Lakini uko pale, hazimtoshi lakini uko pale uondoki. Sasa wewe, yeye unasema hazimtoshi, ndio hazimtoshi, maana yake ndio maana uko. Bwana Yesu asifiwe. Naongea haya kwa sababu kuna watu wako kwenye hukumu ya maneno hayo. Naongea haya, kuna watu wako kwenye hukumu sasa hivi. Mwingine atasema usimsikilize, usimsikilize mtumishi. Amekuweka kwenye nini?
Yeye anajua kabisa ni mtumishi na yeye anajijua sio mtumishi, lakini anasema usimsikilize nani? Anajiweka kwenye hukumu.